Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini Tanzania sasa yanaendelea na mazoezi ya wazi ya pamoja katika mikoa mbalimbali hapa nchini, kwa maelezo kuwa mazoezi hayo ni kwa lengo la kujenga umoja na mshikamano baina ya askari wa vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini na kuweka sawa utimamu wa mwili. Mazoezi hayo yanajumuisha vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, jeshi la magereza, jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la akiba, ambapo wamekuwa wakifanya mazoezi mepesi ya viungo vya mwili ikiwemo kukimbia na kutembea katika viunga mbalimbali vya mitaa ya mikoa tofauti tofauti, huku baadhi ya wananchi wakisimama kando kidogo kuangalia askari hao wakilatiza. Angalia kidogo hali ilivyokuwa mkoani Morogoro.
Askari wa majeshi yote waungana kufanya mazoezi ya pamoja. Ni mazoezi ya kawaida yenye lengo la kuimarisha afya ya mwili na akili yaliyofanywa kwa muunganiko wa majeshi yote ya ulinzi na usalama mkoani Morogoro kwa lengo la kujenga umoja na ushirikiano. Majeshi hayo yaliyounganishwa na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ni pamoja na jeshi la wananchi, magereza, uhamiaji, zimamoto pamoja na askari wa akiba. Kamanda wa polisi Sakapu Alex Mkama anaeleza nini dhima ya umoja huu.
Ndugu wanahabari, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, lakini nimeulizwa hapa kwa dhima ya haya mazoezi ilikuwa ni nini. Kimsingi kwanza ni utaratibu wetu wa kawaida wa kufanya mazoezi kama vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi tunaishi kwa kufanya mazoezi kusudi kuweza kumudu vizuri majukumu yetu. Lakini pili ni kutafuta ule umoja, kuendelea kuwa na umoja. Sisi ni wamoja, lakini tunazidi kuimarisha umoja miongoni mwa vijana wetu ambao tunawaongoza. Kumbuka kwenye kamati ya usalama tuko vyombo vingi. Sisi wa juu kule tumeungana, wa huku chini huku lazima pia nao wajuane na waweze kuungana, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Kwa hizi ni fito kwa ajili ya kujenga nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuziweka fito ziweze kuoana vizuri. Kwa hiyo tumefanya mazoezi pia kwa afya yetu, kwamba tumeimarisha afya lakini na kufahamiana zaidi. Lakini tunapoelekea pia tuna mazoezi mengi, tuna mwisho wa mwaka, tuna maparedi ya uhuru, lakini pia tuna uchaguzi huko mbele yetu. Uchaguzi sisi ndio wenye jukumu. Ukiangalia sheria namba 1 ya mwaka 2024 ya Tume Huru ya Uchaguzi, jeshi la polisi ndio lina jukumu kubwa la kusimamia ulinzi na usalama wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ili uweze kusimamia ulinzi lazima uwe mkakamavu, uwe na afya njema. Kwa hiyo leo tumekutana, tumefanya mazoezi, tunafanya kwa kawaida, lakini Jumamosi tumekutana vikosi vyote, tunafanya mazoezi kuangalia mmoja baada ya mwingine yuko namna gani kiafya namna gani.
Mimi naitwa Kanali Martin Msumari, ni mshauri wa Jeshi la Akiba kwa mkoa wa Morogoro, na siku ya leo hii tumepata wasaa mzuri sana kujumuika kwa pamoja majeshi yote, polisi, uhamiaji, JWTZ, magereza kwa kufanya zoezi la ukakamavu wa mwili. Na nadhani malengo mojawapo mahsusi ya mazoezi kama haya ni kutuongezea umoja, lakini vile vile kuweka utayari wa kiafya na kimwili, lakini vile vile kufahamiana wakati wa kipindi hiki.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza mkoa wa Morogoro. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru viongozi wetu wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuweza kutuunganisha katika mazoezi haya pamoja. Mazoezi haya kwanza yanajenga na kuimarisha umoja miongoni mwetu. Sisi kama majeshi, jeshi la Wananchi la Tanzania, polisi, magereza, wahamiaji na vyombo vingine ni kitu kimoja, na mama mmoja, baba mmoja. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu kwa kuweza kuonyesha mazoezi haya ambayo sasa yanatia katika utayari.
Kupitia mitandao yake ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram wa jeshi la polisi hapa nchini limechapisha picha mbalimbali za mazoezi hayo ya vyombo vya ulinzi na usalama katika mikoa mingine mingi sana. Ngoja nikusomee caption moja moja katika kila post.
Umoja wa vyombo vya ulinzi unazidi kuimarika ni moja kati ya taarifa ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa jeshi la polisi wa polisi Tanzania. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma likiongozwa na mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Eliakim Magambo akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na maafisa askari toka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama Ruvuma limefanya matembezi ya pamoja yenye lengo la kuendeleza uhusiano na ushirikiano baina ya majeshi hayo katika kuhakikisha mkoa wa Ruvuma unaendelea kuwa salama muda wote na kuimarisha afya. Umeona, hiyo ni Ruvuma. Hasa nyingine hii hapa ni vyombo vya ulinzi vya kutana mazoezi ya pamoja Kilimanjaro. Unaona, imechapishwa pia katika ukurasa wa jeshi la polisi ambako vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro vikiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi CACP Simon Maigwa walikutana. Lakini pia picha nyingine ambayo iko unaitazama hapa ni jeshi la polisi mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na wenyewe pia wamekutana. Sawa bana. Sasa hiyo ndiyo ambayo imekuwa trending, lakini pia mazoezi yao yamezua gumzo kubwa mitandaoni, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania ambao unatarajiwa kufanyika mnamo Oktoba 29, 2025. Na hapa tunavyozungumza, wagombea wa vyama vya siasa takriban 18 wanaendelea kuzunguka huku na kule wakishambulia majukwaa ya kuomba ridhaa ya kuongoza wananchi wa Tanzania kupitia sanduku la kura. Wengi wamekuwa wakihusisha mazoezi hayo na kile kilichoitwa maandamano ya kupinga uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ambapo baadhi ya wanaharakati mitandaoni wamekuwa wakihamasisha wananchi kufanya maandamano katika siku ya uchaguzi, yani tarehe 29 Oktoba, jambo ambalo tayari jeshi la polisi limeshaonya mara kadhaa kwamba halikubaliki na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya waandamanaji. Hii ni Day 2 News, mahali ambapo uchambuzi wa kina wa siasa za kitaifa na kimataifa na habari zilizofanyia utafiti na uchunguzi zinapatikana. Asante kwa kutufuatilia na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kutufollow Instagram, andika @Day2News for more updates.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.